Ati iko kitu inaitwa United Opposition. Mumesikia hiyo story? Iko kitu inaitwa United. Nyinyi mnatafuta serikali ama United Opposition? Si mnataka serikali? Nyinyi mungependa kutembea na yule mkabila Suti Kombo kweli nyinyi watu ya Ukambani? Hata yule mtu hana sura, mimi nawauliza, si mnajua Suti Kombo? Yule alifukuzwa na Kawaya bunge. Mnataka kutembea na huyo mtu ama aende akienda? Aende akienda. Hebu Wakamba mnionyesha aende asiende? Ule mtu aende ama asiende? Hakuna kitu inaitwa United Opposition. Hiyo ni direction ya kupotea. Vile sisi tunaamini kwa empowerment, wao wanaamini kwa kupeana ile inaitwa handouts. Sisi tunaamini kwa empowerment. Wamekasirika sana Nairobi. Wanasema sasa nyinyi mnapelekea hii vijana Mwala constituency hii pesa kidogo, na sisi tumezoea kuwapatia 20 shilling. Sisi tunaambiwa washindwe, washindwe wasishindwe. Sisi tutakuja hapa na mimi nitarudi hapa na nitaita wabunge, na ni kwa sababu mimi nimekuja kuungana na ndugu muungwana huyu. Mimi vile naona hawa vijana, mheshimiwa, hata ingawaje hii ni ya stima, wacha mimi nikuunge mkono kwa heshima hii vijana ambaye wamejitokeza kufanya biashara, si uhalifu. Hebu mjipigie makofi kwa sababu mmeamua kufanya biashara. Mimi nitakupatia kama rafiki yako umeniita, mimi nipatie vijana ya Mwala shilingi 500,000. Mjipe heshima na kazi yenu, kazi ambaye inawapatia nafasi kulisha familia, kujiendesha, kujikarimu. Kazi mnayofanya ni sawa na ya Kawaya. Tofauti ni kwamba anaenda bunge, wewe pia unaenda kazini. Nyinyi mko na jukumu mingi, mnabeba watoto wanaenda shule, mnabeba watu wazima. Mimi nataka mjihatarishe sana na maneno ya kukunywa pombe alafu unaendesha pikipiki, kwa sababu ukiumia kesha hautaendesha, utapatiwa jina nyingine. Hiyo jina msikubali. Jambo la pili, hii maneno ya accident ambayo imesemwa inatokea, na ikitokea mambo mawili ya kukosanisha, yule amefanya accident na yule hajafanya. Hakuna mtu anapenda kufanya accident. Inafika na ikifika, tuwe wenye nidhamu ili tulinde amani, tulinde ushirikiano kati ya polisi na nyinyi. Na vile naona sehemu hii, Mheshimiwa Kawaya, hii bodaboda ukimaliza kuwanunulia, fungulia hawa wholesale kubwa ya kuuza spare parts, because hapo pia iko changamoto ya kumaliza hii. Mimi nauliza vijana wengine mchukue bodaboda, wengine na nyinyi muanze kuuza spare parts za kulinda ama za kuhakikisha kwamba wakati pikipiki zimeharibika mnaweza kuitengeneza kwa gharama ya chini hapa hapa Masi, inaitwa Masi hapa ama Mwala? Inaitwa Masi. Yeah. Na hii kazi pia, mimi ndio siku yangu ya kwanza nataka kuuliza swali, kwa nini hii kazi inakuanga ya wanaume peke yao? Iko wamama hapa? Iko wanawake wanapendanga kupanda pikipiki? Wako wapi hawa mama? Lakini ni wachache. Lakini huyu mama anaendesha pikipiki mpaka anafika. Lakini ukiangalia historia, wenye kufanya accident, zero accident ni kina mama, because they are careful. Mimi nataka wana bodaboda, biashara yenu iwe sawa na biashara yoyote ya mtu yoyote. Vile nilivyosema wakati mwingine, ukijipatia heshima kwa hii kazi utatoka chini kwenda juu. Swala la mwisho ni ushirikiano kati yenu na maafisa wetu ya serikali. Wakati accident inafanyika, iwe ni minor accident ama accident, mimi sana nataka mshirikiane na polisi ili polisi waelewe. Na ningeomba polisi pia, kazi ndogo ndogo ya bodaboda hawakuange na pesa mingi hao watu. So saa ile wanafanya makosa, patie warning tu na aende na pikipiki yake. Lakini isiwe ni kitambulisho ya kwamba we unaenda kufanya makosa ati unapatiwa. Tunaomba ambia polisi, hao watu sasa ni watu ya 50 bob.
Sasa akifanya hiyo biashara, mama anaongojea huko nyumbani. Wewe pia unataka uongojee hapa. Na unajua kesi ya kitanda ni kesi kali sana. Mama akikusomea kwa kitanda maneno ingine inakosa. Lakini polisi akikosa na upate maneno ingine huko nyumbani, hiyo ni sawa si sawa? Sasa nyinyi vijana ambaye nawahatarisha kwa hiyo maneno, hiyo itasemwa vizuri na Kawaya kwa Kikamba. Nafikiri Kawaya you know better than me.